Toka, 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 ng'oka, toka, ibilisi, toka, toka, ng'oka, toka, ibilisi, kwa damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya, ng'oka, haya, ng'oka, tunautuma moto, moto wa damu yako ukuchome, ungua, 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 ungua. Haya, haya, toka, haya, toka, haya, toka, kwa jina la Yesu, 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 tunawapiga, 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 tunawapiga kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, waliokaa kwenye tumbo, waliokaa kwenye tumbo, waliokaa kwenye kiuno, waliokaa kwenye mgongo, waliokaa, tunang'oa, tunang'oa.
Ninawasalimu katika jina la Yesu,
Amen.
jina lipitalo majina yote.
Amen.
Oh, haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen. Amen.
Leo ni siku yetu ya mwisho ya mkutano, na mimi kabla sijalileta neno la uzima kwako, ninaomba niwe na neno la shukrani kwa mtumishi wa Mungu, yeye ambaye ametukaribisha mahali hapa. Ninarudia tena, Bwana akubariki sana mtumishi wa Mungu Alois, na kwa serikali yetu kwa nafasi ya kwamba tumehubiri Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, yeye aliye Mwokozi wa ulimwengu, na leo tunamaliza salama.
Itadondoka. Angalia, inaweza kadondoka, inacheza cheza.
Uchawi wao,
Nyoka zao, hirizi zao, silaha zao hazikuweza, hazitaweza. Na leo tunaziangamiza, tunazimalizia, tunawafuata waliko nyumba kwa nyumba, basi haya nyumba kwa nyumba Boko, nyumba kwa nyumba Mivinjeni, Tegeta, Bunju, Kinondoni, Dar es Salaam.
Oh, haleluya!
Amen. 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 Amen.
Nami pia nipende kuwashukuru waimbaji binafsi kwa majina yenu. Mungu awabariki sana. Kwaya ya Ukombozi, rafiki zangu, Bwana awabariki. Jerusalem kutoka kule Mapinga, nadhani ni EAGT. Oh, hakika dunia iko mtaloni. Haleluya! Simameni mwimbe nyimbo ambazo ni injili iliyo kweli ya neno la Bwana,
Watu wapate
kuokolewa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ninasema na mtu mmoja jioni ya leo ya kwamba ile nguvu, yale mafuta, ule moto wa Roho Mtakatifu uko mahali hapa katika viwanja hivi, unafunika anga la Boko na ardhi hii. Haijalishi ulikatishwa tamaa wakati ninaanza kulisoma neno la Bwana. Sogea mahali hapa, waliofungwa katika chupa za kichawi wanatolewa leo kwa damu ya mwana kondoo. Wale ambao wamefungwa matumbo yao kwa jina la Yesu Kristo wanakwenda kufunguliwa. Haijalishi walidiagnose ya kwamba una kansa na wakahesabu siku, wakakutajia majina ya watu waliokufa kwa sababu ya kansa, ni kansa ya matiti, ni kansa ya damu, haijalishi. Ninayo habari njema jioni ya leo ya kwamba yupo Yesu, mwanamume wa wanamume, tabibu wa tabibu, Mwokozi wa ulimwengu, yeye aliyeshinda kifo na mauti yu hai. Pokea muujiza
Wako. Haleluya, haleluya.
Amen.
Neno la uzima jioni ya leo linatoka katika Injili ya Mathayo. Yeye aliyekuwa msomi na akisoma kodi
kama wale ambao ni wataalamu wa TRA ya leo, basi yeye alikuwa mtaalamu wakati wa Yesu
Kristo. Oh, haleluya.
Amen.
Aliwaandikia Wayahudi,
Na katika sura ya 24
Biblia inasema
kuhusu kurudi kwa Yesu. Sema Yesu anarudi.
Yesu anarudi.
Sema Yesu anarudi.
Yesu anarudi.
Nami ninasoma Mathayo 24 Anza mstari ule wa 29, wakati mafundi mitambo wanaweka sauti hii vizuri.
Neno la Bwana linasema, lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi, naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho wa mbingu mpaka mwisho huu.
Haleluya.
Amen. Mstari wa 37, Biblia inasema, kwa maana
Naomba mshike karatasi sababu ya upepo. Haleluya.
Biblia inasema, kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile alivyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwa kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Kesheni basi, kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yehova, ninalibariki jina lako, anga lisikie, ninaisemesha ardhi, watu wa Boko kwa kabila ya Tanzania, kwa jina la Yesu Kristo, fungua masikio yao, anga nalifungua mbingu ya kwanza na mbingu ya pili, fungua jina la Yesu. Kuna mamlaka malkia wa mbinguni, nguvu za giza zinafungwa, wachawi na waganga, wasihiri na wasoma nyota, roho za mauti, roho za miungu, roho za mashetani hazina mamlaka. Karibu Yehova, mimi ni sauti yako, mimi ni kinywa chako, kwa jina la Yesu Kristo, shangilia useme amina, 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 amina. Yesu atarudi. Walikuwepo wanadamu, ilikuwepo nchi. Bwana wa Mungu, yeye aitwaye Yehova, niko ambaye niko, aliyenenwa katika Torati. Ibrahimu alitegemea kuiona siku yake. Musa alitamani kumwona Yesu. Daudi angelishangilia kama Yesu angezaliwa wakati akiwa hai. Hakuna mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke aliyepata kuishi katika historia anayelinganishwa na Yesu. Yesu ni mwana wa Mungu. Kama unataka kukubali, waweza kusema ni mwana wa Mungu. Unakubali haukubali, yeye ni Mungu. Oh, haleluya! Alikuwepo kabla dunia haijaumbwa. Neno la Mungu linasema kila unachokiona ni yeye aliyekiumba. Alimuumba Ibrahimu, alimuumba Bakari, alimuumba Musa, ni yeye aliyemuumba Elia, ni yeye aliyewaumba manabii unaowajua na kuwaamini kwa majina yao. Ni yeye peke yake aliyetoka mbinguni, yeye peke yake. Hakuna mbegu ya mwanaume ambayo ilipata kumzaa. Musa alizaliwa kwa mbegu ya mwanaume mmoja. Ibrahimu alizaliwa kwa mwanamume na mwanamke kukutana. Wapo wanaomuita Bini Mariamu kwa sababu walitafuta baba yake hawakumpata. DNA ya Yesu ni DNA ya Mungu. Oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya! Yeye ni Mungu. Oh, wataalamu wa sayansi wakitaka kujua baba yako ni nani, watapima damu, watajua vinasaba, watajua DNA. Oh, ya kwake inatoka mbinguni. Yeye ni Mungu, yeye ni Mungu aliyeumba kila mwanadamu. Ndiyo maana mauti haikumweza. Ndiyo mwanadamu peke yake anayeaminiwa na watu. Wapo wanaomwamini Bahai, wapo wanaomwamini Buddha. Wahindi wana miungu 3,000. Najua ukienda kwenye maduka ya Wahindi utakuta chapa za wanawake, wengine wanaume, wana rangi tofauti tofauti, wanaabudu miungu. Wapo wanaoabudu ng'ombe, wapo wanaoabudu tembo. Bahai wanaabudiwa, wengine wanamwabudu yule mwingine. Oh, haleluya!
Amen. Amen.
Wanadamu wanasema Mungu ni mmoja, nami ninakubaliana nao ya kwamba Mungu ni mmoja, lakini huyu Mungu ninayemwabudu anaitwa Yesu Kristo, anaitwa Yesu Kristo, haitwi Buddha. Kama Mungu ni mmoja, ni Yesu Kristo. Anayesema Mungu yupo aseme Yesu ni Mungu. Anayesema Mungu yupo aseme Yesu ni mwana wa Mungu.
Amen. Amen.
Anayesema Mungu yupo aseme Yesu ni Mwokozi.
Amen. Amen.
Hakuna Mungu mwingine. Oh, haleluya!
Amen. Amen. Amen.
Ni yeye aliyepata kuishi. Biblia inasema kabla ya kifo chake na kufufuka kwake, aliwaambia wanafunzi ya kwamba atakufa na atafufuka, anakwenda mbinguni alikotoka kuandalia wanadamu makao. Hakuna nabii, hakuna mtume aliyeandika kwenye kitabu chochote. Mimi nimesoma na wewe umesoma. Hakuna yeyote aliyeambia wanaomwamini kwamba nakwenda kuandalia makao. Hayupo, ni Yesu peke yake, hayupo, ni Yesu peke yake. Yeye ndiye mwenye uhakika, yeye ndiye mwenye uhakika ya kwamba anakwenda na ni yeye atarudi. Biblia inasema Yesu anarudi, Korani inasema Yesu atarudi, Buddha wanasema Yesu atarudi, Bahai wanasema Yesu atarudi. Oh, haleluya!
Amen. Amen.
Kwa nini Yesu atarudi? Yesu atarudi kuikomesha dhambi. Kwa nini Yesu atarudi? Yesu atarudi kumfunga shetani. Kwa nini Yesu atarudi? Yesu atarudi ili akuchukue wewe na mimi, mbingu mpya, nchi mpya, Yerusalemu mpya. Oh, haleluya! Wanaomwamini Yesu sema hey! Wanaosema Yesu ni Mungu sema amina. Oh, haleluya!
Amen.
Dhambi lazima iadhibiwe, shetani lazima aadhibiwe.
Amen. Amen.
Na leo ninawaadhibu wanaofuga majini, wachawi na waganga, wasihiri na wasoma nyota, sema wapigwe,
Wapigwe.
Haleluya!
Amen.
Na labda nitangaze wako wanaonifahamu, ambao hawanifahamu, naitwa Eliasafi Mathayo. Siku za maisha yangu zilizosalia ni ama zao ama waokoke, ni ama zao ama waokoke, ama zao ama waokoke.
Amina, amina, amina. Amazao, amazao,
Oh, haleluya! Oh, haleluya!
amazao, ama waokoke.
Unaweza kujaribu unipeleke baharini, nitakufuata, nitakupiga kwa upanga wa Roho Mtakatifu. Unaweza kutuma nyoka na mbwa, nitakufuata. Mbwa watachinjwa, nyoka watakata kichwa, na moto utakuwakia. Oh, haleluya! Oh, haleluya!
Shuhudia Yesu, maana hakuna kilichosalia cha mimi kufanya ni kumwisha Yesu, kutamka kila falme ni za mwana kondoo.
Amen.
Amenituma Yesu kuvunja, kubomoa, kuharibu, kuangamiza kila kazi za ibilisi. Biblia inasema mataifa wataomboleza, manabii wanaouza mafuta wataomboleza, mitume wanaouza keki watalia, mapadi wanaosema kunywa kidogo sio dhambi watalia, wachungaji wanaosema kuoa wake wawili si dhambi watalia. Ninawatangazia watalia, ninasema wanalia, ninasema watalia. Wachungaji wanaosema ukiingia kwenye ibada umevaa suruali mwanamke sio dhambi wanalia, wanalia.
Hata
Nasema wanalia, nasema wataomboleza. Oh, haleluya,
Amen.
amina.
Amen.
Ninamhubiri Yesu aliyenipa mamlaka, Yesu aliyenionyesha nguvu zake, Yesu aliyenifanya nipigane na wachawi wakafa.
Waulize, wako wawili boko wanachechemea, wanachechemea, wanachechemea. Ukitaka baada ya mkutano nitakwambia.
Amen.
Watakwambia ni yule kijana tulituma nyoka nyumbani kwake akatukamata, ndio maana tunatembea hivi, ndio maana tunatembea hivi.
Wapigwe, wapigwe.
Kwa jina la Yesu. Hallelujah.
Sikiliza nikwambie, Biblia inasema kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu ndivyo ilivyo sasa. Watu watakuwa wakinywa, wakinywa nini? Wakinywa madawa ya kulevya,
Wakinywa nini?
wakinywa pombe, wakinywa nini? Wakinywa mnazi. Watu watakuwa wanakula, wanakula nini? Chakula cha kichawi.
Maana yake ni kwamba Nuhu aliwahubiria hawakumjali.
Watu watakuwa wakioa na kuolewa.
Nuhu aliwahubiria wakamwambia huna elimu.
Miaka 120 Nuhu alihubiri. Hata wakati Nuhu anaingia katika safina walimwona mjinga.
Na yupo mtu mmoja hapa anasema walokole ni washamba, anasema ni wajinga. Sikiliza, kama umesoma, sisi tulihitimu kabla haujazaliwa.
Oh, haleluya!
Oh, haleluya!
Amina, amina, amina.
Tena inawezekana masomo ulikuwa unapata CC. Mnajua makarai tulihitimu kwa AAA distinctions.
Huwezi ukajilinganisha na watu wa Bwana.
Oh, haleluya!
Roho Mtakatifu ndiye mwalimu
Ambaye hakusoma anaye Yesu, anamzidi profesa mwenye degree 7.
Profesa bila Yesu na ambaye hakusoma hata darasa la kwanza, ana Yesu, ana Roho Mtakatifu, yeye ni mfalme juu yake. Mshangilie Yehova kwa makofi.
Oh, haleluya!
Amina. Amen.
Atakaye hukumu ni Yesu. Sikiliza nikwambie, kwa nini atakayekuja kuhukumu ni Yesu? Kwa nini atakayerudi ni Yesu? Kwa sababu manabii wote na mitume waliomtangulia na wengine waliotumwa kuzimu baada ya Yesu kupaa wako chini ya ardhi, wako chini ya ardhi, wanamsubiri Yesu awafufue, aseme Musa njoo, Elia njoo, Bakari njoo, anaamuka. Haleluya!
Amen.
Hakuna mtu anayeweza kuja kuwachukua walio hai, hayupo, haiwezekani, haiwezekani. Na kama hawatarudi, wewe ambaye humwamini Yesu utakwenda wapi? Zipo imani nyingi, lakini sikiliza nikwambie, haijalishi unaamini nini. Kama unaamini Bwana na humwamini Yesu, kama unaamini Mungu yupo na humwamini Yesu, Biblia inasema umekwisha kuhukumiwa. Dhambi kubwa ambayo itawapeleka wanadamu ni kutokumwamini Yesu. Hatuendi mbinguni kwa
Kuingia kanisani, hatuendi mbinguni kwa kusali swala 10, hatuendi mbinguni kwa kutenda wema, tunakwenda mbinguni kwa kumwamini Yesu na kutunza utakatifu. Oh, haleluya!
Amen.
Wema wako, toa sadaka sana, lakini usimwamini Yesu. Wema wako, fanya sala sana, lakini usimwamini Yesu. Hutamwona Mungu, hutamwona Mungu, hutamwona Mungu. Geuka, geuka, geuka. Sikiliza nikwambie, vitabu vyote vya dini unavyovijua duniani vimetaja jina la Yesu.
Amen.
Prove me wrong. Vitabu vyote vya dini duniani vimemtaja Yesu, lakini hao wengine hawako kwenye Biblia, hawako kwenye Biblia, hawana nafasi, hawana nafasi, hawana nafasi, hawana nafasi. Huwezi kwenda mbinguni kwa kumpapasa papasa Yesu, kwa kumwandika mwandika kidogo kwenye vitabu vyao. Hutamwona Bwana, hutamwona Bwana, hutamwona Mungu, hutamwona Mungu. Lazima umkiri ya kwamba yeye ndiye aliyekuumba, lazima umkiri ya kwamba yeye alitoka mbinguni. Misahafu yote inasema yeye ni mtakatifu, hakutenda dhambi wala hakujua dhambi. Unayemwamini alitenda dhambi, alioa wake wawili, alipata hasira, alipigana. Hawezi kukuokoa, hana mamlaka ya kusamehe dhambi ikiwa yeye mwenyewe alitenda dhambi. Yeye mwenyewe alitenda dhambi, anawezaje kusamehe dhambi? Anawezaje kukuombea msamaha mbele za Bwana wakati mwenyewe alitenda dhambi, naye anasubiri kuhukumu na anahukumiwa na Yesu ninayemwabudu, Yesu aliyenituma, Yesu aliyemimina mafuta juu ya sauti. Oh, haleluya!
Amen.
Dhambi ni mbaya. Sikiliza nikwambie, shetani alikuwa mbinguni. He is clever. Biblia ya Kiingereza inamuita crafty serpent, crafty serpent. Maana yake ni kwamba anatunga uongo na kuufanya uwe kweli. Analeta manabii wa uongo na kujifunua kwao kama malaika wa nuru. Sikiliza niseme, wale waliokwenda theolojia, wale waliosoma theolojia, oh, wasikie injili hii. Ni injili ya Bwana, ni injili ya Bwana. Oh, hatuwezi kuwahubiri watu kwa kuwabembeleza, kwa kuwabembeleza. Sikiliza niseme, miaka 30 iliyopita wangapi mliona wanawake watano wamevaa suruali boko? Miaka 30. Miaka 30 iliyopita wangapi mliona boko wamevaa kaptura? Nami nakwambia baada ya miaka miwili wanawake ukikutana na watano, watatu wamevaa bukta. Na wachungaji wao wanawaambia Mungu anaangalia roho, umeferi. Kama ni mtihani wa theolojia ulipata 0. Mungu ni roho, anayo nafsi na anaishi katika mwili huu. Sikiliza nikwambie, huu ni hekalu la Bwana, ni hekalu la Bwana, ni hekalu la Bwana. Anayeliharibu hekalu la Bwana, Bwana atamuharibu. Shetani anajua. Yesu alisema anayemwangalia mwanamke kwa macho ya kumtamani amekwisha kuzini naye. Kwa hivi anawafanya walianza kuvaa miniskirt wanawake, wakaona hawafanyi pss, pss. Unju mpaka mwenge ola. Shetani akasema sasa ni suruali. Wengine wanavaa suruali ambazo kama ni socks, yani akiwa mbali unasema yule amevaa ama hajavaa. Hata hivyo wanatoka boko wanakwenda Tandika. Mwanaume mmoja tu kwenye daladala anamwangalia tu kwa kumdharau, anasema hata hivi sijasemeshwa. Shetani anawaambia sasa vaeni bukta za watoto wa darasa la 4. Sikiliza niseme, ninasema kwa jina la Yesu, yeye anayeruhusu suruali kanisani, vimini kanisani, yeye amekwisha kuhukumiwa. Wanawake hawatakiwi kuvaa suruali. Sikiliza nikwambie, tunaosoma theolojia wanasema hivi, mavazi sio kitu kikubwa mbele za Bwana. Ni kwa sababu shetani anawafundisha pia.
Amen. Eti kuna mila. Sikiliza, karne ya 20, miaka 100 iliyopita ndio Afrika inamjua Yesu, miaka 100 tu. Kwa hivyo kabla ya hapo Yesu amepaa mbinguni kwa miaka 1800, injili haijafika Afrika. Babu yako alikuwa anaabudu miungu, alikuwa anaabudu miti, alikuwa anaabudu mabwawa. Hakuna mila ambayo ni ya kabila lako, dini yako ambayo inatoka kwa Yesu. Mila zote ni za kuzimu. Tuna mila moja tu ya Yesu Kristo ana Mungu aliye hai. Oh, haleluya.
Amen, amen, amen. Amen.
Watu wa siku hizi wanataka kuhubiriwa maneno laini laini. Isaya 30 mstari wa 9 na 10. Nisomee mahali hapo. Sikiliza nikwambie, kama unaabudu katika kanisa langu, bora uondoke. Nitakosa zaka, Yesu atanitunza. Hautatoa sadaka, Yesu ananitunza. Bora niende mbinguni nikiwa maskini kuliko niende tajiri nikiwa na niende kuzimu nikiwa na masemitela 100. Utaenda kuzimu ukiwa na elimu yako, utaenda kuzimu ukiwa na vituo vya mafuta 100 kuzimu, na utajiona wewe ni mjinga. Utajiuliza ilikuwaje miaka 50 nimeishi, miaka 70 sikujua ya kwamba Yesu ndiye Mwokozi. Niko kuzimu na digrii zako na elimu yako na theolojia yako. Isaya 30 mstari wa 9 na 10, Biblia inasema
Kwa maana watu hawa ni watu waasi,
watu waasi,
watoto wasemao uongo,
watoto wasema uongo,
watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana,
wasiotaka kusikia neno la Bwana. Sikiliza hili,
wawaambiao waonaji,
wanawaambia manabii waonaji.
msione manabii, msitoe unabii.
Oh, haleluya. Hebu soma vizuri, hebu soma vizuri, hebu soma vizuri. Biblia inasema wawaambie waonaji wasione, wanaotoa unabii wasitoe unabii. Tuambieni maneno laini laini, tuambieni maneno laini laini, tuambieni maneno laini laini. Wake wawili sio dhambi, kuvuta bangi. Sikiliza nikwambie, huu ni mwili tu. Ulaya kuna makanisa ya mashoga, Amerika kuna makanisa ya wavuta bangi, kuna mchungaji wa mashoga, kanisa limeandikwa la mashoga, wanaingia. Kuna makanisa ya walevi. Haleluya! Ulaya ambako unakuiga, wanaingia kanisani, padri anahubiri, mchungaji anahubiri, baada ya dakika 5 anatoka nje, anavuta sigara, anaingia kanisani. Baada ya dakika 30 anatoka kanisani, anakunywa pombe, anarudi kanisani. Halafu unawafuata celebrities, unawafuata wanamuziki wa kizazi picha ambao wamepiga picha wakiwa vifua wazi, wamejaza tatu. Unachora tatu ni majini, unachora tatu ni mapepo, wametumwa na kuzimu, wametumwa na mapepo kukuteka. Haijalishi ni huyo unayemshuhudia, anaonekana ni malkia, anaonekana ni king, ni mfalme wa muziki wa kizazi kipya, jina lake liko kuzimu. Asipookoka anakwenda kuzimu. Haijalishi ya kwamba ni mchezaji unayemwamini ana jina kubwa, it doesn't matter whether ni Ronaldo ama ni Messi, wao ni zero kwa Yesu Kristo. Ukiwaiga unakwenda shimoni. Kwa jina la Yesu, acha dhambi, acha kuiga kwa damu ya mwana-kondoo. Oh, haleluya! Umefika hapo.
Mstari wa 10, Biblia inasema wawaambiao waonaji msione na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki, tuambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo.
Sikiliza, haikuanza leo.
Wakati wa Isaya wanadamu walisimama wakiwaambia wanaohubiri, hubirini maneno ya uongo, maneno yadanganyayo. Wapo wanaosema sio lazima kutoa sadaka, si ndio? Si ndio? Si unaangalia mitandao kwamba sio lazima sadaka, si ndio? Wapo wanaosema ya kwamba kupokea uzima badala ya damu ya Yesu, wanakwambia kanyaga kisima cha mafuta. Sikiliza nikwambie, kama mafuta angekuwa uponyaji, Yesu angetuachia visima vya mafuta. Alituachia damu ya Yesu. Oh, haleluya! Damu ya Yesu ina ulinzi, damu ya Yesu inaponya. Wewe unayetenda dhambi, mwili unaokudanganya sio mali yako. Biblia inasema katika Matendo 20:28 ya kwamba ulinunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Mwili huo sio mwili wako, wewe sio mwili huo, wewe sio hayo matiti yanayoshikwa na kila mwanaume, wewe sio huo mwili, sio hayo macho, wewe ni roho ambayo siku moja itakwenda kusimama mbele za Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Huo mwili utabaki ardhini, hautairithi nchi, hautairithi uzima wa milele. Acha dhambi, Yesu ndiye anaishi milele na milele. Hakuna mwanadamu ambaye aishi kabla ya dunia haijaumbwa. Hakuna mwanadamu anayeishi milele na milele, milele na milele. Ni Yesu, yeye ndiye uzima. Imeandikwa katika Torati ya kwamba pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la dhambi. Pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la dhambi. Pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la dhambi. Hakuna nabii aliyekufa kwa ajili yako. Nani? Hakuna mtume aliyekufa kwa ajili yako. Nani? Hakuna, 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 hakuna. Sikiliza nikwambie, mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Ili usife lazima ukombolewe, lazima iwepo gharama, lazima iwepo gharama, lazima mtu alipe gharama, lazima mtu alipe gharama. Ninajua wachawi wanazuia sauti isifike, lakini wanasikia baharini, wanasikia kuzimu inasikia, anga inasikia, ardhi inasikia.
Kwa jina la Yesu wameshindwa.
Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Lazima uhai utolewe kwa ajili ya uhai. Mtume wako, nabii wako hakutoa uhai, hawezi kurudisha uhai. Yesu alitoa uhai kwa damu yake iliyomwagika msalabani. Ni damu ya wokovu, ni damu ya ukombozi, ni damu yenye mamlaka. Oh, haleluya! Utalindwa na damu ya Yesu. Kila kilichoibiwa kitarejeshwa. Unafanya kazi, unafanya biashara, haupati faida. Ninaamuru leo, pokea kwa jina la Yesu. Ninafungua malango yako, pokea kwa jina la Yesu. Kila kilichoibiwa kinarejeshwa kwa jina la Yesu. Roho yako imefichwa, imefungwa katika magereza, katika mashimo, kwa jina la Yesu. Hizo chupa zinavunjika, hivyo vifungo vinavunjika kwa damu ya Mwana-Kondoo. Wanawake waliotekwa waje kwa Bwana. Ninajua watu ambao wanakunywa pombe ni kwa sababu ya roho za kuzimu. Hawapendi kuacha pombe, wanapenda kuacha pombe lakini wameshindwa. Wanapenda kuacha malaya lakini wameshindwa. Huwezi kuokoka kwa nguvu yako mwenyewe, hakuna anayeweza kujiokoa. Unamhitaji Yesu, unamhitaji Yesu apate kukuokoa, apate kukuokoa. Utasema leo sitakunywa pombe tena, utaapa ya kwamba utaacha. Baada ya siku tatu utakunywa bia nne. Utasema leo sitafanya uzinzi tena. Baada ya wiki moja wanaume watakufuata, utafanya uzinzi. Yesu ana mamlaka ya kubadili maisha yako. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Dhambi ni kama doa, doa linalosambaa, doa linalosambaa, hakuna anaweza kuliondosha. Mwanadamu hawezi, mtume hawezi. Ni damu ya mwanakondoo, ni damu ya Yesu, yeye peke yake, yeye peke yake. Tabia ya dhambi ili iwe dhambi, Biblia inasema hufanya mauti. Kazi ya dhambi ni kama vile unavyorusha jiwe, ukirusha jiwe angani linarudi juu. Kazi ya dhambi ni kumshusha mwanadamu chini. Uchawi unakushusha chini, ulevi unakushusha chini, umalaya unakushusha chini, uongo unakushusha chini. Acha dhambi, acha dhambi, mfuate Yesu. Oh, haleluya, oh, haleluya, oh, haleluya, oh, haleluya. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Amen. Amen. Amen.
Yesu atarudi, atawakuta watu wako baa, atawakuta wako guest house, atawakuta wengine kwenye ndege, wamoja watatwaliwa, wengine wataachwa. Sikiliza nikwambie, utakuwa na ndugu yako uko katika gari unaendesha, utashangaa anatoweka, utabaki mwenyewe. Utakuwa umelala na mke wako kitanda kimoja, ukigeuka humuoni, lakini ametwaliwa. Nami ninakwambia njoo kwa Yesu, atakuja na nguvu na malaika wenye parapanda. Wachawi hawataisikia, waganga hawataisikia, wa mbinguni hawaendi wachungaji, hawaendi maaskofu, hawaendi mashehe, hawaendi makardinali, hawaendi mapapa, wanakwenda waliomwamini Yesu na kutunza utakatifu. Acha dhambi, acha kuwadanganya watu, acha dhambi, acha kuwadanganya watu.
Amina, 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 amina. Amen.
Yesu yeye peke yake ni njia na kweli na uzima. Anayetaka kumwona Mungu aje kwa Yesu, anayetaka biashara yake ilindwe aje kwa Yesu, anayetaka kuzaa tumbo lake limefungwa aje kwa Yesu, anayetaka watoto wake wawe na elimu aje kwa Yesu, anayetaka kupata mume mzuri aje kwa Yesu, anayetaka kuinuliwa aje kwa Yesu, anayetaka heshima aje kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu.
Kunalipa, kwa Yesu kunalipa, kwa Yesu kunalipa, kwa Yesu kunalipa, kwa Yesu kunalipa.
Amen. Amen. Amen.
Oh, haleluya!
Amen. Amen.
Tunakwenda kumaliza. Oh, haleluya!
Amen.
Tunakwenda kumaliza.
Amen.
Nami katika kumaliza ninataka niseme na wewe kuhusu jambo hili ya kwamba Yesu ana uhalali kwa sababu alitoa maisha yake. Yeye aliyekuumba atarudi kuhukumu. Muumini unamwamini, mtume unayemwamini, nabii unayemwamini atarudi. Atarudi kulichukua kanisa. Dini yako haitakupeleka mbinguni, dhehebu lako haitakupeleka mbinguni. Hatuendi mbinguni kwa sababu sisi ni Tanzania Assemblies of God. Hatuendi mbinguni kwa sababu sisi ni Pentecost MOTOMOTO Church. Hatuendi mbinguni kwa sababu sisi ni Evangelistic Assemblies of God. Hatuendi mbinguni kwa sababu we are the Free Pentecostal Church of Tanzania. Hatuendi mbinguni kwa sababu we are the Holiness Mission. Hatuendi mbinguni kwa sababu we are the Glory and So and Forth Church. Hatuendi mbinguni kwa sababu sisi ni Roman Catholic. Hatuendi mbinguni kwa sababu sisi ni Waislamu. Hatuendi mbinguni kwa sababu sisi ni Buddha, ni Bahai. Hatuendi mbinguni kwa sababu sisi ni Wasabato. Tunakwenda mbinguni kwa sababu tunasema Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni Mungu, Yesu ni Mwokozi, Yesu ni Mwokozi. Yeye atarudi, yeye peke yake ni Mwokozi wa ulimwengu. Oh, haleluya.
Amen.
Wote wanaosumbuka na kulemewa na mizigo ya dhambi, wakati wao ni huu. Sikiliza nikwambie, Bwana alimwambia Musa, weka damu, waambie Israeli wapake damu katika miimo ya milango, katika vizingiti vya milango. Nami kwa jina la Yesu ninanyunyiza damu katika nyumba yako, katika biashara yako, katika nyumba yako, katika fremu yako, katika moyo wako. Pokea damu ya Yesu, pokea damu ya Yesu, pokea damu ikulinda, pokea damu ya Yesu, pokea damu ya kulinda. Aliyetaka kukuroga huo uchawi hautafika. Aliyetaka kuweka roho ya chuma ulete, hiyo roho haitafanya kazi. Aliyekufunga chini ya bahari unafunguliwa kwa jina la Yesu. Aliyeteka watoto wako anawaachilia kwa jina la Yesu. Aliyefunga tumbo lako linaachiliwa kwa jina la Yesu. Sikiliza nikwambie, shetani atakapokuja,
Amen. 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 Amen.
Atakapokuja, ikiwa unamwamini Yesu, ataiona damu, ataiona damu, damu katika moyo wako, damu katika paji la uso. Na amesikia nikwambie, atakapoiona, atakaponiona wachawi, hebu shika hapa. Ninapaka damu katika miuno miimo ya duka lako. Hebu tembea, hebu tembea kule wasome, shuka chini wasome. Ninaipaka damu, damu ya mwana kondoo katika biashara yako, katika biashara yako, katika duka lako. Shika kwa mikono miwili, katika duka lako, katika shamba lako, katika mifugo yako, katika elimu yako, nyumba yako. Shetani akiona, majini akiona, wachawi akiona, wataona imeandikwa danger, wataona imeandikwa danger, wataona imeandikwa usisogee, wataona imeandikwa utamia, wataona imeandikwa hatari, wataona imeandikwa rudi, wataona imeandikwa umekosea. Sio nyumba hii, sio nyumba hii, sio nyumba hii. Pokea damu, damu ya mwanakondoo, damu ya mwanakondoo, damu ya mwanakondoo katika miimo, katika miimo ya nyumba yako, ya kiwanja chako, ile nyumba ambayo haujakaa, ile biashara yenye hasara, watatuma mapepo, watatuma majini, watatuma uchawi na roho za wafu, wataona imeandikwa, imeandikwa danger. Hebu sema danger, sema danger, sema danger. Watatetemeka, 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 watasema tulikosea, watasema sio wewe, tuachie turudi, watasema tulikosea njia. Leo, leo ninakutoa kwenye mateso yao. Jina la Yesu, ninakutoa kwenye mateso yao. Damu ya mwanakondoo. Hakuna wa kufanana na Bwana. Mshike jirani yako mkono. Uko mbali mshike mkono, uko mbali mshike mkono, uko mbali mshike mkono, barabarani mshike mkono. Nimetuma damu ya Yesu inenayo mema, malango yako yanafunguka, tumbo lako linafunguka, watoto wako wanaachiliwa, biashara yako inaachiliwa, huduma yako inaachiliwa, unaachiliwa, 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 unaachiliwa.
Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu.
Kule barabarani kawashike mkono watoto wa Bwana, walete mahali hapa kwa jina la Yesu.
Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kulingana na Bwana. Oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
Karibu, karibu Baba,
Hakuna wa kufanana na Yesu.
sogea, sogea, sogea.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Anaweza Yesu.
Anaweza.
Yesu.
Anaweza. Hakuna wa kufanana na Yesu.
Anaweza Yesu.
Anaweza.
Yesu.
Anaweza.
Yesu.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Okoa Yesu. Okoa Bwana.
Wote waliokaa wapate kuamka,
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
wapate kusogea, wapate kuamka, wapate kusogea.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Oh, hakuna wa kufanana nawe
Hakuna wa kufanana na Yesu.
mbinguni kama wewe.
Hakuna wa kufanana na
Tunakusubiri.
Oh, duniani kama wewe.
Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu.
Sijaona wa kufanana nawe.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Anaweza Yesu.
Anaweza.
Yesu.
Anaweza. Hakuna wa kufanana na Yesu.
Okoa Yesu.
Okoa.
Yesu.
Okoa. Hakuna wa kufanana na Yesu.
Anaponya Yesu.
Anaponya.
Yesu.
Anaponya.
Yesu.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Oh, anaponya Yesu.
Anaponya. Anaponya. Hakuna
Mshindi Yesu, mshindi Yesu, Yesu.
Kwa Bwana, ruka kwa Bwana, shangilia kwa Bwana, furahi kwa Bwana. Kwa Bwana kuna uzima, kuna uponyaji. Kwa Bwana kuna uponyaji, kuna uponyaji tele, kuna uponyaji tele, kuna kufunguliwa, kuna kuponywa, kuna kuokolewa kwa Yesu. Kila magonjwa, kila mizigo, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Shangilia kwa Bwana, shangilia kwa Bwana, shangilia kwa Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Bado anayo majibu. Haleluya, haleluya. Yesu bado anaweza kwenye maisha yako, hajashindwa, hajashindwa. Leta hiyo mizigo, yeye amesema anabeba, anabeba. Usilie peke yako, yuko Yesu jioni ya leo, yuko Yesu. Umelisikia neno lake jioni ya leo, utafunguliwa, utaokolewa na utalindwa na nguvu za Bwana. Haleluya, haleluya.
Nyosha mkono wako namna hii, nami naomba jivute mbele zaidi. Nyosha mkono wako namna hii. Ni wakati wa muujiza wako, ni wakati wa Roho Mtakatifu kutenda maajabu. Anagusa maisha yako, anagusa roho yako, ule moto unashuka, yale mafuta na ile nguvu kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wa mbingu amenituma kwa ajili yako, ya kwamba akirudi usikose mbingu, lakini uishi maisha ya amani. Wanaokutesa hawatakutesa tena, waliozuia maisha yako wanaondolewa leo kwa jina la Yesu Kristo. Kila ulichokifanya hakikufanikiwa kinaachiliwa leo kwa jina la Yesu. Ile huzuni, yale machozi yanafutwa leo. Yale magonjwa ambayo uliambiwa haiwezekani, kwa damu ya mwanakondoo leo Bwana anakwenda kukuponya. Unamwamini Yesu? Nyosha mkono zaidi, nyosha mkono zaidi. Nami naomba kabla sijaomba kwa ajili yako na watumishi wa Mungu, wewe ambaye ndio una shida maalumu na unahitaji maombi maalumu, sogea, sogea hatua mbele. Najua tumesimama wote, lakini na maombi maalum na shida maalumu, sogea, sogea mbele, piga hatua mbele, piga hatua mbele, piga hatua mbili, tatu, nne. Maombi maalum ni tumbo lako, ni watoto wako, ni biashara yako, ni mume wako, ni elimu yako, ni nyumba yako, ni kazi yako, ni mifugo yako, ni shamba lako, chochote kile una mahitaji maalum, umepiga hatua mbele. Bwana kubariki. Sote tunyoshe mikono sote, na sasa tamka maneno haya, sema: Baba Mungu, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako jioni hii ya leo. Ninaamini ya kwamba wewe Yesu ni njia na kweli na uzima. Ee Yesu, ninaomba uniokoe, ninaomba unisamehe dhambi zangu kwa damu ya mwanakondoo. Safisha roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu, nipate rehema mbele zako. Kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu, kwa matendo yangu, nimekutenda dhambi. Ninakuomba unisamehe. Futa jina langu katika vitabu vya mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo. Katika jina la Yesu napokea msamaha, nimeokoka. Ee Yesu, ninaomba unilinde maisha yangu, kutoka kwangu, kuingia kwangu, kazi yangu, elimu yangu, biashara yangu, wazazi wangu, watoto wangu, huduma yangu, nyumba yangu, mifugo yangu, kila ninachokifanya kilindwe na damu ya Yesu. Nguvu za giza, nguvu za wachawi, roho za chuma ulete, uganga, hilizi, majini, mapepo, mashetani, ninayang'oa, ninayaondoa, ninayaharibu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu, ninaomba unitunze. Amen.
Shahidi kimoja, sema shetani, ninakuamuru achilia maisha yangu. Huna mamlaka, huna uhalali juu ya roho yangu, juu ya nafsi yangu, juu ya maisha yangu. Achilia, achilia, nami ninarudisha kila ulichoiba, kila ulichoiba. Afya yangu narudisha, elimu yangu narudisha, faida yangu, fedha yangu, biashara yangu, nyumba yangu, mchumba wangu, mume wangu, mke wangu, narudisha, rudisha watoto wangu, uzao wangu, afya yangu, amani yangu, furaha yangu, narudisha kwa jina Yesu. Achia, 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 achia kwa jina Yesu. Sema amina kubwa.
Kila alama, kila chapa, chapa za kuzimu, kamba za mauti walizokufunga tunazikataa. Kila minyororo waliokufunga inakatika, inaondolewa, inaondolewa, inaondolewa kwa jina la Yesu. Haya, achia, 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 achia. Kwa upanga tunawapiga, tunawapiga kwa upanga, kwa upanga, kwa upanga, kwa upanga, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu. Haya, toka, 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 nenda shimoni, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila kamba, kila chapa, kila kamba, kila chapa, kwa jina la Yesu. Haya, toka, haya, toka, haya, toka, haya, toka, haya, toka, kwa jina la Yesu, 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 tunawapiga, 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 tunawapiga kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, waliokaa kwenye tumbo, waliokaa kwenye tumbo, waliokaa kwenye kiuno, waliokaa kwenye mgongo, waliokaa, tunang'oa, tunang'oa, tunang'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, haya, toka, haya, toka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya moto, haya moto, moto kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Roho za kuzimu, roho za kuzimu, haya toka, haya toka, achia, achia,
Kwa
kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya mwana-kondoo, kila chapa, chapa ya kuzimu tunapiga kwa damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu. Moto, moto, ninamwita kutoka mashimoni, kutoka magereza kwa jina la Yesu. Njoo,
Yesu anakuita, Yesu anakuita,
njoo kwa jina la Yesu, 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 njoo kwa jina la Yesu. Tunang'oa nguvu zao, tunang'oa kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wamepigwa, wamepigwa, wote walioshindana nao katika jina la Yesu. Tunang'oa nguvu zao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kila chapa chapa yako walioweka kwenye moyo wako, kwenye ndoa yako, kwenye mwili wako, kwa jina la Yesu, hayachia, hayachia, achia, Jina la Yesu amekombolewa, yuko Yesu aliyekufa kwa ajili yake katika jina la Yesu. Nami ninamwachanisha na nguvu za na nguvu za majini na nguvu za mapepo, ninamwachanisha kwa damu ya mwana kondoo kwa jina
Watoto wake achie, biashara yake achie, watoto wake achie, nyumba yake achie, mikono yake, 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 njoo, mikono yake, biashara yake, yayo kwa jina la Yesu.
kwa damu ya mwana kondoo, pokea uzima kwa damu ya Yesu, pokea uzima kwa damu ya Yesu, pokea uzima kwa damu ya Yesu, upokee uzima kwa jina la Yesu, upokee ushindi, upokee uzima kwa jina la Yesu, pokea, pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Waliokutesa ninawatesa, waliokoroga ninawapiga, waliokuficha ninawafichua, waliokuita kwa jina la Yesu, toka kwenye chupa zao, toka chini ya miti, toka chini ya bahari, toka kwenye tunduru zao, toka kwenye baba zao, kwa jina la Yesu.
Katika jina lako Baba hai, Yesu Mwokozi wetu, damu ya mamlaka, ninaharibu kila mipango iliyopangwa na yote inang'olewa kuanzia sasa. Yesu, Yesu mtakatifu, tusiachiliwa tunaelekea katika maisha yetu.
Mizimu inapigwa, roho za wafu zinapigwa, roho zinapigwa.
Wewe unasipopokea Yesu, tapokea deliverance ya watu wako ambao wanateseka muda mrefu tu, wameteseka miaka mirefu Yesu, lakini leo haya anza.
Narudisha nyayo, narudisha nyayo, narudisha nyayo, nyayo zilizoibiwa, nyayo zilizoibiwa, nyayo zilizoibiwa zinarejeshwa.